Nafasi ya wenyekiti kwenye klabu yetu pendwa, klabu ya Yanga. Mimi nimekaa kwenye mpira kwa takribani miaka 40. Nimefundisha mpira kwa miaka 40 na nilianza hapa hapa jengo la vijana mwaka 79. Nilikuwa kocha mkuu wa timu ya mkoa wa Pwani, na vijana ambao nilianza nao sasa ni watu wazima. Nilikuwa na vijana wadogo tu, Moses Mkandawire, Douglas Muhani, Abdul Mtira, kina Masika Saidi. Kaja baadaye kizazi cha pili ndio kina Sau Kambi, Juma Buruhani, Abubakar Salum Joshua Boy huyo mkubwa, Nemesi. Kwa hiyo katika miaka 40 nimetoa mchango mkubwa sana kwa wachezaji wa nchi hii, karibu wachezaji 200 300, na karibu wote wamekwenda mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo miaka 40 sijawahi kusimama, na tunapoongea kwa sasa nimefundisha klabu nyingi, timu za mikoa, timu ya taifa, timu za nje, na nimekuwa ni mshauri, ni mkufunzi, ni kocha wa ngazi ya juu. Nipo na mpaka sasa bado kwenye mpira, na nataka kuongea kwa sasa, nakaa pale Tabata na kituo changu pale ambacho sio rasmi, lakini ndicho ambacho kina wachezaji kwenye timu ya Serengeti iliyoshiriki juzi, kuanzia yule captain Morris, vijana wa kwangu kutoka darasa la pili, na wale center back, na wengi wako sasa hizi kituo cha JPM. Kwa hiyo bado kwenye mpira sijawahi kuacha. Kwa hiyo miaka yangu 40 kwenye mpira, kwenye ngazi ya klabu, mikoa na taifa, nina uzoefu wa kutosha wa kusimamia mpira na kusimamia ngazi ya klabu. Nilipokuwa wengi walishangaa nilipochukua hii fomu ile nilikuwa mtu wa mwisho more or less kuchukua fomu. Hawakutegemea kwanza, wengi hawakujua kama ni mwanachama wa Yanga, halafu wengi hawakutegemea mimi ningekuja kugombea hapa kwenye klabu, lakini yote ilikuwa ni ya kwangu. Lakini mimi ni mtu wa Yanga toka miaka 64. Tulikuwa tusemi, tulikuwa tunafanya mambo mengi nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Wale ambao ni viongozi wa Yanga miaka mingi wanajua mchango wangu, michango mingine haisemwi kwa faida ya klabu, lakini tupo na hata sasa ukiongea na mratibu wa timu Hafidh, kila siku naongea naye kwenye message na ushauri na vitu vingine. Kwa hiyo wale ambao pengine wanasema tulikuwa tumjui, alikuwa yuko wapi, ni kwamba nimekuwa na Yanga miaka mingi, nimesaidia Yanga kwa njia nyingi, na wengine wanataka leo hii niseme nimefanya nini Yanga, nikasema sio sahihi, lakini wanaofahamu wanafahamu ni kitu gani nimefanya kwenye klabu. Kwa hiyo maelezo yangu mengi yako hapo. Sasa kwa nini nimeamua kugombea? Kama baadhi ya viongozi walivyosema, kumekuwa na shida kubwa sana ya uongozi kwenye klabu yetu, na tatizo hili limekuwa kwa kipindi kirefu. Matokeo mnapokuwa na ombwe la viongozi ni kwamba mnakosa imani kwanza kwa wapenzi, mnakosa imani kwanza pia kwa wanachama, lakini mnakosa imani pia kwa watu ambao wameweza kuiwezesha klabu ikafanya vile ambavyo inatakiwa iwe. Lakini uongozi unapokuwa sio imara, uongozi ambao utakuwa haujaeleweka, watu wengi hawawezi kuja kuwekeza kwenye mapenzi mema. Kuna baadhi ya watu ambao anayependa Yanga wala hahitaji uongozi, lakini anakuwa na wasiwasi wa kutoa chochote kwa sababu hajui kama kiko salama. Sasa baada ya kusema hayo, nimejipima nikaona ni muda mwafaka sasa wa kuingia ndani na kuisimamia klabu. Nina shughuli zangu, lakini nimekubali kutenga muda wangu kwa ajili ya klabu ambayo kwa miaka mingi nimekuwa nikiipenda na nimekuwa nikisaidia. Sasa na malengo makubwa kama matano. La kwanza kabisa muhimu ni swala la kujenga umoja ndani ya klabu, wanachama na wapenzi wote. Tunafahamu saa hizi klabu haina ule umoja, kumekuwa na makundi mbalimbali, na siku zote umoja ni ushindi. Siku zote huwezi kuwa na timu, huwezi kufanikiwa kama tayari kuna makundi ndani ya klabu. Makundi haya yameweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi lengo langu, kazi yangu ya kwanza nikija hapa, na ndio sababu leo nimekuja na nani, na mtoto wangu. Nataka ni sina makundi, sina upande. Nataka mpira ufanye nini? Uchezwe na klabu yetu iende inavyotakiwa. Kwa hiyo la kwanza muhimu kwangu nitahakikisha kwamba najenga umoja kwa vitendo. Makundi yale nitakuwa nayo pamoja na najua ni makundi namna gani. Kwa hiyo la kwanza ni kujenga umoja, lakini la pili, ndani ya kujenga umoja nitafanya kurudisha timu kwa wananchi.
Lazima timu ya wananchi, hii ni timu ya wananchi, lakini ilikuwa haijarudishwa kwa wananchi. Kwa hiyo nitafanyaje? Cha kwanza nitaimarisha matawi yaliyopo. Kurudisha timu kwa wananchi, lazima tuwe na wanachama ambao tunao. Kwa hiyo ni mbinu gani nitaitumia? La kwanza, lazima tuimarishe matawi ambayo yapo. Ni dhahiri yale matawi yapo, lakini mengine hayana uongozi kwa muda mrefu na wanachama wengi sio hai. Anakuwa ni mwanachama lakini hajalipia kadi miaka mitatu minne, hatuwezi kwenda bila hiyo. Lakini la pili ni kuanzisha matawi mapya. Mimi nazunguka nchi sana, hata nilipochukua fomu hapa siku ya pili yake nilikwenda mikoani. Yanga naamini na wapenzi wengi kuliko klabu yoyote Tanzania, lakini tatizo kubwa ni namna, kuna ukiritimba, kuna taratibu ambao sio rahisi kwa mtu kuwa mwanachama. Tumekuwa na mlolongo mrefu mno, lazima kila mtu aje da, lakini lazima tubadilishe, lazima tuwe na utaratibu mpya ambapo matawi mengi yataanzishwa na lazima turahisishe namna ya watu kuwa wanachama. Na imani msingi wa sisi kama timu ya wananchi lazima tuwe na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo la pili muhimu kwenye kurudisha timu kwa wananchi ni lazima tuimarishe matawi, lakini lazima tuanzishe matawi mapya. Kwa namna gani? Hayo nafikiri nikishakuwa tayari nitaelezea namna gani tunatakiwa tuimarishe matawi. Lakini la tatu ambayo naliona katika kurudisha timu kwa wananchi, tukio la tatu, wananchi wengi hata katiba ile hawaifahamu. Nadhani tukubaliana, haiwezekani ukawa walikuwa ni wanachama wa klabu, katiba ya klabu haipo. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kila tawi linakuwa na katiba ya klabu ambapo mwanachama anaweza kaisoma, aidha kwa kupata nakala ngumu au kwa kuwa na siku hizi kuna mtandao. Wananchi wengi wana simu ambazo anapata. Kwa hiyo tutajitahidi kila tawi la zamani na jipya tuhakikishe kwamba kuwa na katiba ya klabu ni haki yake. Hiyo ndio njia mojawapo ya kurudisha timu kwa nani? Kwa wananchi, kwa sababu kwanza lazima katiba ijue. Siamini kama wengi wanaifahamu, aisome na inakuwa ni rahisi kuchangia. Sasa katika kurudisha timu kwa wananchi, shughuli nyingine ambayo itaifanya ni kuhamasisha uchangiaji. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao walianzisha utaratibu ule. Imeonyesha kumbe inawezekana, na timu pale ilipofikia imefika pale kwa sababu ya nguvu ya michango ya nani? Ya wananchi kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tusikiache. Maana ni kwamba unapochangia maana timu na wewe ni ya kwako. Kwa hiyo tukifanya vile, hata haya mabadiliko ambayo tunataka yaje ya uwekezaji ni rahisi kujadiliana naye kama na sisi tuna chetu mfukoni, lakini kama unaomba mwekezaji, unaomba mabadiliko, lakini klabu haina chochote, tutayumba. Lakini tukiwa na utaratibu huu wa kuchangia ukaendelea, ni kwamba tutakuwa na sisi wenyewe tuna cha kwetu mkononi. Akija mwekezaji mmoja, kama ni wawili au ni watatu, kulingana na mfumo ambao tunaupendekeza, basi anakuja anajua naenda klabu ya Yanga, lakini wakuta na milioni 20, atakuja kwa heshima, atakuja kwa adabu. Lakini akija klabu ya Yanga kuwekeza mmoja, wawili au watatu, klabu haina chochote, tutahangaika. Tuko pamoja? Kwa lazima swala la kuchangia nataka nalo liwepo ili tuwe na. Lakini la mwisho kwenye namna ya kupeleka timu kwa wananchi, mimi mawazo yangu ni kubadilisha mfumo wa upigaji wa kura. Kwa hali ilivyo sasa, timu ni ya wananchi ndio, lakini wanaopiga kura ni watu wengi wa Dar es Salaam au ya mikoa ya jirani. Yanga nimesema ina watu wengi mikoani, lakini inakuwa ni gharama kubwa mtu wa Kigoma kusafiri kuja mpaka wapi? Mpaka Dar es Salaam, kutoka Mwanza aje hapa. Kwa hiyo nataka kama chukua nafasi ile katika njia za kufanya timu yenu wananchi, tutakuwa na mfumo ambao watu wanaweza kupiga kura kule kwenye matawi yao. Kwa hiyo sasa hivi swala ni swala la sayansi na teknolojia, haikulazimu mtu kuja hapa klabuni au bwana la polisi ukapiga kura. Tunaweza tukafanya utaratibu kule kule ulipo, tawi linafahamika, zinapigwa kura, zinakuja kwenye seva, na tutaweka seva hapa ambayo inadhibitiwa na klabu. Kwa hiyo kura zote zikiingia kwa matawi yote, tunajua tawi la Sumbawanga wanachama 200 wamemchagua Sande, 100 wamemchagua Mzee Bubea, na kila kitu kinaonekana kiko pale, kuliko hii ya sasa ya nchi nzima kutaka kuja wapi? Sehemu moja. Kwa hiyo yote haya matukio matano ndio na lengo namna gani timu iende kwa wananchi. Kwa hiyo la kwanza muhimu itakuwa ni kuleta umoja kwa Pia stadi hizo tano nilizozizungumzia. Kingine ni lazima timu yetu tuwe na timu bora ambayo itakuwa ya ushindani, sio kushiriki. Na nataka nihakikishe kwamba timu yetu, klabu yetu itakuwa ndio muhimili wa mpira wa nchi hii. Na nikizungumzia muhimili kwamba ukienda timu ya taifa miaka 17 ukute Yanga wapo, ukienda miaka 20 ukute Yanga wapo, 23 ukute Yanga wapo. Timu ya wakubwa. Nataka klabu yetu irudi kwa muhimili wa mpira wa nchi hii, kwa kuwa na wachezaji wa kila rika wa timu za taifa, na kama ikibidi basi itatusaidia hata kama mtu tunampeleka mikoani, lakini unajua kwamba yule mtu ni wa kwetu. Na kubwa sasa la mwisho ni masuala kuwa na academy. Unajua nimezungumzia timu za vijana, hiyo ni moja, lakini nataka Yanga ya huko mbele tuwe na taasisi yetu Yanga Academy. Hao watabakia miaka 15 wana walimu wao 17, lakini mwisho wa siku nataka Yanga tuwe na academy kama klabu nyingine kubwa zilivyo. Nimerudi jana kutoka Morocco, nilikuwa kwa siku 8. Ukienda pale Wydad, ukienda Raja, ukienda timu ya Cheza Msuba, wote msingi wao mkubwa ni academy. Na kwa mfano timu inacheza Msuba, chanzo chao cha mapato ni kuuza wachezaji, hicho tu. Kwa hiyo kuna faida kubwa. Kwa hiyo tutakuwa timu za vijana zitaendelea, lakini mimi vision yangu ni kwamba lazima Yanga ijenge taasisi yake nje ya mji. Tuwe na academy, utaiona nakwenda kwenye academy ya Yanga. Kwa hiyo kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu wanakwenda kule na wanasoma na wanacheza. Kwa hiyo hiyo ndio vision yangu kuhusiana na masuala haya ya mpira. Mwisho niseme tu kwamba kama nilivyosema mwanzoni, nilikuja peke yangu na mtoto, nimepata waungaji wangu mkono hapa. Ombi langu tu kwa wanachama, kama mimi mtanipa kura tarehe 5, basi mtengenezee pia safu nzuri ya wajumbe na makamu mwenyekiti.